Imani. Ile gari ikawa inanisumbua, nikasema siwezi kusali kwenye madhabahu ya moto alafu gari yangu inisumbue. Haiwezekani.
Magari yote yanayosumbua leo yatatulia kwa jina la Yesu. Magari yasiyo na mafuta yatakuwa na mafuta kwa jina la Yesu. Ninakuunganisha na sheli zote, ninakuunganisha na pesa zote kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina. Unajua nataka useme la Yesu kwa sauti. Kwa jina. Yaani hapo usilegeze. Ni marufuku kulegeza jina la Yesu. Kwa jina. Yaani hata kama mtu atakuangalia wewe ni kichaa. Kwa jina. Huko mbinguni wamesikia. Twende.
Nikaendelea nikasema gari moja haitanitosha. Nataka sasa
Sasa unasikia? Utukufu. Akaanza kusema gari moja siwezi kuridhika. Hivi umesikia? Hawa ndio wananielewa sasa. Pamoja na wewe. Sasa mtu unaniita hapo umeshika mikono hivi. Inua mikono useme asante. Inua mikono useme ni Yesu. Haleluya. Twende uja ukasema hili sawa sawa, hili hapa nimepata. Nataka lingine.
Nikasema sijaridhika. Sasa unajua tuna mtumishi wetu, mimi namuitaga tinga tinga.
Kuna ambao hawajasikia, hawajashangilia. Wako ambao hawajasikia.
Nasemaga tinga tinga kwa sababu tinga tinga inavunja mali yoyote. Inavunja barabara, inavunja sehemu barabara hamna. Nikasema sasa hapa hii gari inanichezea sasa ngoja. Nikachukua ufunguo nikaenda, nikachukua ufunguo nikachongesha kingine nikaleta. Nilipompa ufunguo akaniambia rizika, gari nyingine inakuja. Nikasema ni kweli? Nikasema sasa
Kila mtu mwenye ufunguo wa nyumba inua juu. Kila mtu anayekaa kwenye nyumba inue mkono juu. Lakini kama unakaa nje usiinue mkono. Kama unalala nje, huo ufunguo wa nyumba yako nakupa nyumba nyingine. Sijui kama utapokea. Mimi sijui imani kama ina matendo. Sijajua kama imani yako ina matendo. Pokea. Unaweza kuwa na imani isichukue kwa sababu haina nini? Kamata nyumba. Kamata nyumba, hata nyumba ya kupanga, kamata nyumba. Mimi siangalii mazingira, naangalia unaamini. Sema amen. Yesu, hakuna mtu aliyeenda kwa Yesu akaulizwa una kitambi? Una nini? Una afya kwenu kuna nini? Hapana. Kila aliyeenda aliulizwa unaamini? Hakuulizwa wewe ni mjane, wewe umeachwa na mume, wewe umeachwa na mke, aliulizwa una imani? Una imani? Kamata nyumba. Kamata nyumba, wacha maringiliji. Hela inatoka wapi? Inua mikono juu. Sema asante Yesu. Naenda kufanya kazi kwa nguvu. Nitajenga nyumba ya kiwango cha juu sana. Sema amen.
Nikasema sasa ninataka hizi Subaru. Naposema nataka hizi Subaru, nina mamoja
Ina maana ni Subaru ya abiria.
Subaru ya abiria sasa. Nasema Scudo.
Ile ya kwanza ni Scudo ya kwenda taratibu kula kuku. Madhabahu inalipa ilipi? Sijui. Madhabahu inalipa ilipi? Kwa jina la nani? Unaona imeshalegea kwa jina la Yesu. Kwa jina la nani? Unaona imeshalegea kwa watu wengine. Kwa jina la nani? Pigie Yesu makofi basi. Mwambie mwenzako nitapiga makofi mpaka uchukie kama una mapepo. Kama una mapepo utachukia. Utapigia Yesu.
Sasa hapo nina milioni 5. Subaru nauliza kwa mtu naambiwa shilingi milioni 14, afu na milioni 5. Nikasema hii ni mambo madogo.
Hapo nilikwambia wangapi waliwahi kuwa na milioni? Wangapi waliwahi kuwa na milioni? Inua mikono, wangapi waliwahi kupata shilingi milioni 1? Cheki wengine hawajawahi kushika milioni. 500,000. Nataka watu wainue 200,000. Mimi nataka watu wainue, wakati hujawahi kushika 200,000. Laki mikono basi kae yote na milioni kae juu. Uliwahi kushika? Ni aina ya noti nyekundu. Nauliza tu, ni aina ya noti nyekundu. Uliweka mfukoni? Uliweka gari lakini hujui. Leo nakuwekea alama ya kujumlisha na ya kuzidisha.
Haitakuwepo alama ya kutoa kwako. Na ukinunua kitu hela inaongezeka, sijui kama unanielewa. Leo mtaitwa wachawi wa nchi.
Sasa nikawa na imani na milioni 4 nikafikisha milioni 6. Kaenda nikaongea na mtu akaniambia hii gari nauza milioni 13. Nikamwambia wewe unifahamu. Madhabahu naye sasa unifahamu.
Umesikia madhabahu ninayosali? Unajua, ngoja nikwambie kwanza kitendo cha kukiri kwamba madhabahu ninayosali. Unajua naongea na watu baadhi hapo hawajielewi kwamba tayari wana usafiri lakini hawajui.
Sikiliza, madhabahu ninayosali.
Ufanye madhabahu ninayosali. Nina uhakika nitanunua ninachotaka. Neno linasema mwanangu, ufanikiwe kwa mambo yako kidogo. Kwa jina la nani? Angalia umeshalegeza. Kwa jina la nani?
Kwa jina la nani?
Makofi.
Rarua kabisa nchi.
Mwambie mwenzako utanichukia leo maana nitashangilia mpaka mwisho. Kama una mapepo yatakutoka. Amen. Unajua kuwa kichaa kwa Yesu. Kuwa kichaa tu. Nataka utoke sahani za kichwa chako leo zimepinda. Kwamba nimeona mambo kanisani.
Tukampata tajiri tukakaa naye mezani, kulikuwa kuna dalali pale. Nikamwambia bwana, mimi ndio nahitaji gari. Mimi mwenyewe ndio nahitaji gari. Akaniambia bwana, hii gari nimeletewa milioni 13 jana. Kwa hiyo kama una milioni yako 9 haifai. Nikamwambia unifahamu. Utaikubali?
Una milioni 9 hapo yenye upako.
Na milioni 9 iko kwenye akaunti. Nikamwambia sasa unifahamu. Utaikubali?
Na hapo ameshatolea kienda. Ni kienda poli eh? Ameshatoa kienda nini? Kienda nini?
Sasa akaniambia bwana, hiyo hela haifai. Nikamwambia sasa nitakupa kazi ya kutafuta wewe kwa milioni 9. 13 kama ninasali mahali ambapo kuna mtumishi anaitwa Tinga Tinga, au utanitafuta mwenyewe.
Umesikia anavyojihakikishia?
Kama nasali mahali mtumishi haogopi dini, haogopi nini, haogopi ugonjwa, haogopi korona, haogopi nini, haogopi vita. Mimi siogopi vita, mimi sikimbii vita. Nakaa mpaka Yesu aeleweke.
Siku ya kwanza akanipigia simu, akaniambia hello, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kisongo. Akaniambia sasa baadaye nataka tuonane. Nikamwambia niambie shida yako ni nini? Nilikupa hela ukakataa na nimeshapata nyingine. Akaniambia hapana, usinunue, njoo tuongee. Na mimi sina haraka. Na uhakika.
Hebu mguse mwenzako, mwambie imani ni hakika. Mwambie kwa sauti
Ya mambo yatarajiwayo.
Sasa mimi ni na uhakika na mzigo umekaa mahali. Akaniambia njoo bwana. Nikaenda pale tukaongea, akaniambia hela unayo keshi? Nikamwambia sio ya kutafuta, sababu na mtu si mtu ambao anaweza akanigeuka. Nikamwambia sasa mimi nikwambie kitu, hela yako hii hapa.
Kabla twende kwa wakili tukaandikishane.
Hivyo umeshawahi kwenda kwa wakili unaandikishana kitu wewe? Hata kiwanja hujaandikisha? Hebu andikisha katika ulimwengu wa roho leo. Imani ni hakika ya mambo. Na Yesu alishaandikisha kila kitu kwako. Wapi? Wapi? Kwa jina la nani? Ni wewe tu, kazi yako ni kuamini na matendo yako. Basi. Anaimba tu, Yesu alimaliza, alimaliza.
Alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari. Yote alimaliza.
Haleluya! Yesu alishasaini siku nyingi unachokitaka. Mwanangu, ufanikiwe. Eh? Nini? Hebu jamani semeni kwa sauti. Nini? Sio yangu, ya kwako. Ufanikiwe tu gari moja, mambo yako kila utakalo lisimamia linapita. Eh?
Kamaliza kuandikishana, tunapoandikishana sina hela. Kamaliza kuandikishana pale, kamaliza nikamwambia twende.
Unajua ni ngumu kwa sababu wanaenda kuandikishana na sisi nataka uandikishe hapa. Siniletee mazoea hapa, unakuja kanisani bila gari. Tetee mazoea malapa hapa. Silete papata papata hapa kila siku. Lazima leo uchukie. Mpaka watu wanaosema amen, lazima leo uchukie. Gari lako liko wazi huchukui. Nyumba yako iko wazi huchukui. Afya yako iko wazi huchukui. Eh?
Haraka haraka pale nikaenda nikamtolea hela yake na ushahidi pale kila kitu. Akaniambia nipelekee kwenye akaunti yangu, nikampelekea. Kabla sijamaliza nikamwambia Mungu sasa ninunue gari. Sasa bahati nzuri uzoefu wa madereva wanasumbuaga sana, ukishampa gari anasumbua. Nikamwambia Mungu ninaomba unipe dereva sasa hivi.
Umesikia, hatua kwa hatua anajikomi. Sio anaenda kwa Kalumanzira kutafuta dawa kunyunyiza gari. Upo? Mwambie mwenzako upo. Ni damu ya nani? Ni kwa jina la nani? Wengine hapa wamelegea. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Dereva apatikane kwa jina la nani? Kazi ipatikane kwa jina la nani? Abiria wapatikane kwa jina la nani? Mungu akakupa dereva.
Bwana, watu wakaniletea madereva tofauti. Gari nimenunua, kuna dereva mwingine anaendesha, lakini tajiri akaniambia mpe yule dereva. Sasa nilipomwomba Mungu nikamwambia naomba unipe dereva, akaniambia kuna rafiki yangu siku nyingi alikuwa anaendeshaga gari. Nikampigia simu chap, nikamwambia sasa kuna gari nimenunua iko sehemu fulani. Akaniambia na gari nyingine, lakini kama umenunua gari acha nitaendesha.
Natupa hii.
Akaniambia naenda naipaki. Naenda
Wangapi wanasema imeeleweka? Unajua Mungu akikupa amekupa. Na anakupa na kila mtu mwaminifu. Leo tutanyoosha wafanyakazi ambao sio waaminifu. Halo? Ndio.
kanipa dereva pale, nikamwambia, nikaenda nikapaki gari. Sikuwa na wasiwasi, nilipopaki gari nikaja nikamkabidhi dereva gari. Nilipomkabidhi dereva gari haikutosha hiyo. Imani ikaendelea kufanyaje? Kupanda. Nikamwambia Mungu sasa nimeshanunua gari, nahitaji kiwanja kwa sababu sinaga shamba kufanyaje? La kuotesha mahindi.
Hivi wewe hapo hata moja haijapita. Haki ya mama. Ya kwako hata moja haijapita. Hata moja haijapita. Lakini mwenzako anatiririsha. Akitoka hapa anasema Mungu anasimama hapa. Sasa hivi anasema sitaki gari tena, nataka shamba. Hivi unanielewa na unamuelewa? Unajua naendelea, huu shule unaendelea kwa sababu yako.
Mtiririko. Lakini naanza kuamini kwanza. Eh?
Nakumbuka mtumishi aliniambia siku moja kuna kiwanja nilikuwa nanyang'anywa. Akaniambia utapata shamba kubwa, sio hili.
Mimi nasema hivi, sio 10 kwa 10. 35 kwa 35. Kuna mtu hapa? Kuna mtu amekaa kwenye kiti hapa? 35. Sema parking, eneo la kufuga ng'ombe, kuku. Kuku wanatembea huko ndani kama wako kwao. Nataka hapa mpaka mwakani Januari, hakuna mtu akwenda kununua kuku kwa mtu, ni wewe unachinja kuku wako. Ukitaka mboga, sio mboga ya kwenda kununua, ni wewe watakutafuta uwauzie. Kuna mtu hapa ameshika hilo neno? Kuna mtu hapa? Ehe, shamba likafika wapi?
Hapa.
Lakini imagine huwezi kumjua huyo mtu pale. Watu wanahamaga kanisa hapo, alafu anabaki mwenyewe. Wanaondokaga hawaji kanisani. Sijasema wewe, maana unakujaga, sijasema hata wewe. Sijasema mtu yoyote hapa. Watu wa kanisa hili wanaohudhuria sasa ni watu wazuri sana. Shamba ikafika wapi?
Hapa sasa nikapata dalali pale, akaniambia kuna eka 2 inauzwa mahali hapo King'ori. Alivyoniambia sasa hiyo inayo milioni 1.
Moja. Unajua anaifanyia kazi ya imani hela ndogo sana. Sijui kama unamsikia. Hela ndogo sana anaifanyia imani. Sijui wangapi wanamuelewa. Yaani tayari ameiambia hiyo hela, sikiliza wewe hela. Wewe milioni nataka shamba. Lazima uisemeshe hela yako. Uipe na mamlaka. Maana inakaa chini, sio yenyewe ikupe mamlaka. Uitawale, sio yenyewe ikutawale. Sio wale wa kupokea hela ya msiba tu ananyanyua pua. Anaenda kusanya hela ya msiba, mtu amefariki. Milioni 2 hapo, hata aje tena kwenye msiba. Akipiga simu anasema usinisogelee mimi. Kikoba tu hapo ukipewa hela 500,000 unaenda kuvunja ndoa. Sasa nina uwezo wa kufunga supermarket mimi. 500,000. Hela isikutawale. Sema naiweka chini. Nakaa juu yako. Mimi ndo na control. Sio hela ni control. Hata wakati mwingine watu wanabarikiwa, unaona mwendo umebadilika, unaenda hivi. Hela imesha control. Hela yani isionekane kama inakupeleka popote kutenda dhambi. Hata wengine watulie kanisani hapa kwa sababu ya hela. Yaani mkojo kila saa. Sijui pipe imepasuka. Lakini hela anaenda kupiga. Ya utaniambia saa ngapi? Naziba kila mahali kule chooni. Tulia ulisikilize neno likufungue. Usisikilize sauti ya hela, sikiliza sauti ya Mungu inasema nini juu yako. Eh?
Sasa mtumishi, kuna kipindi alikuwa anasema kwamba sitaki tu kila saa uombewe, na wewe pambana kuomba.
Ya.
Kumbuka.
We sikia, mwambie mwenzako pambana kuomba. Siangalie mwenzako anasema nini. Mbona mwambie pambana? Kuna mahali huwa nakasirika madhabahuni hapa, nakwambia pambana kusema. Kuna kitu nakipitisha. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Muda si mrefu utaeleweka tu. Masaa yanakwenda, dakika zinaenda, siku zinaenda, miaka inaenda, utaeleweka tu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amen.
Jirani yangu yeye aliyenunua alinunua milioni 7. Nikasema mimi sina milioni 7. Naichukua shamba kwa shilingi milioni 3.
Ile shamba ile eka 2.
Eka 2, eka 2. Eka 2. Nikaongea
Alafu kuna watu wanalia hapa, sina baba, sina mama, mimi hamna mtu wa kunisaidia, sina mume, sina mke, sina ndugu wa kunisaidia. Yuko Yesu atakuelewa, yuko Yesu atakuelewa. Sina support, sina support. Sema leo nakataa watu kunisupport. Yesu anisupport mwenyewe mwenyewe. Sema amen.
Nikaongea sasa na mwenye shamba akaniambia wewe una shilingi ngapi? Maana nina shida. Nikamwambia nakupa milioni 2 na 600,000. Akaniambia unayo keshi? Nikamwambia nisubiri kesho saa fulani. Nikaweka mzigo wangu mfukoni, kaenda tukapima shamba.
Unajua ukishaombea hela inakamata vitu usivyovijua. Kuna mtu hapa atanunua gari milioni 1 na anaipa. Kwani utanielewa? Kuna mtu atanunua nyumba milioni 2. Kwani utanielewa? Wangapi wananielewa? Mimi naongea habari ya imani. Kuna mtu atapata kazi bila kuonga hata 100.
Kaenda chapchapu, tukamalizana naye tukabadilishana, kwa hiyo imebaki kama 600,000. 600,000 juzi akaniambia nitumie kwenye simu. Nikamtumia, kwa hiyo sasa hivi shamba ni mali yangu eka 2. Haijatosha.
Alafu unasema kapata wapi huko kanisani? Endelea kukoroma.
Mtumishi haijatosha. Mimi nilikuwa
Ngoja maana watu wataomba. Kuna watu malaria imeanza kutokea hapa. Nasikia kama mbu zinatembea tui. Mtu mwenye imani lazima mbu atembee. Kuna mtu amejiuliza hapa, nifanyeje? Kuna wangapi wamejiuliza hapa nifanyeje? Nifanyeje mimi? Kuna wangapi wamejiuliza? Weka mkono juu. Baada ya somo utakuwa mtu wa kazi.
Haijatosha mtumishi. Mimi nilikuwa afisa mikopo. Tulikuwa tuna SACCOS yetu. Sasa kuna kipindi unasema mimi sipendi mtu ambao hakopi ili uumize akili. Nikawa nafikiria huyu mtumishi ana maana gani? Najua huyu kuna kitu anacho. Na mimi nikajichanganya kule. Kwenda kwenye
Kama wewe ngoja, kama udaiwi, wewe ni fara tu. Nimetukana ili ujue. Unajua huwezi chemka, unalala mpaka asubuhi kwa sababu udaiwi. Ungekuwa unadaiwa saa 11 huko nje. Na sasa uache kuomba hela ya kulipa deni, omba hela ya maendeleo. Mtu mmoja hivi mkono apande. Omba hela ya maendeleo. Omba hela. Jamaa amenunua magari, ana mkopo, hajashughulika na huo mkopo. Sikiliza, wale unaowakopa utakuwa bosi wao muda si mrefu. Itageukaje? Sikiliza somo.
Nikageukia sasa na wapa. Mimi nikaenda nikajiunga na SACCOS, nikawa mwanachama wa kawaida. Uchaguzi ukafanyika. Mimi nikachaguliwa nikawa afisa mikopo pale pale.
Umekuwa
Afisa mikopo pale pale.
afisa.
Mikopo. Mimi ndio nakusainia.
Yaani na serikali sasa hivi ni kama rais wa jamhuri fulani hivi. Ni kama uelewi. Sikiliza, ukishaelewana na hela, hela zinakuelewa. Kuna watu hapa hela zikiingia asubuhi, jioni hamna. Haujasema kweli na mko wengi. Hela jioni hamna. Imeshachukuliwa na wenyewe na ina leo watatujua. Kwa hiyo sasa ni afisa mikopo.
Kachukua muhula wa kwanza, kapiga miaka 3. Kachukua muhula wa pili tena uchaguzi, kapiga miaka 3. Jana hapa tulipo jana. Jana ilikuwa ni pata shika kukusanyika. Kwa sababu Sababu tena nilijaza fomu mara
Kwa sababu lazima ung'ang'anie cheo, sio unakaa tu pee. Unajua ukiomba kuhudumia watu ni Mungu anakutumia. Eneo lolote unakwenda kuwa bwana mkubwa, na watoto wako wanaenda kuwa bwana mkubwa, na wajukuu zako wanakwenda kuwa wakubwa kila mahali.
Mtu mmoja aseme amen. Kwa jina,
Haujasema
kwa jina.
Unajua unaposema hivyo hata akatae upanga unashuka.
Kwa hiyo jana ilikuwa ni uchaguzi, lakini ilipoanza tu uchaguzi ile nilipojaza fomu, kaanza mambo yangu. Nikamkabidhi Mungu, nikamwambia Mungu, kwa sababu mimi ninasali kwa chani juzi sasa. Kwa sababu ninasali pale kwa chani.
Wewe unasikia anasemaje? Yaani yeye wewe huwezi kumtoa kwa chane, lakini wewe unaweza ukaongea ukahama kwenye maneno. Yeye akishajua kuna shida ahame madhabahuni kwa chane. Hii tayari ni mhubiri. Kwa nini unafeli? Ni kwa sababu haumkiri Mungu wako. Kwa nini waganga wanakuzidi? Waganga wanamkiri shetani wao kila. Mkiri Yesu kila mahali. Hata kama uko katikati ya mashetani, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu zote. Hautakuwa peke yako hapo, mtakuwa na Yesu.
Sasa nilivyoomba pale nikasema siwezi nikasali kwenye madhabahu ya moto na mtumishi anayesugua magoti alafu mimi nisishinde. Na waache kama
Kweli nimeisha magoti namna hii, sijui nifunue. Nimeisha magoti namna hii alafu naenda kuniangusha. Umepigwa, umekuja, nimepigwa kiu hapa. Oh. Mwambie mwenzako koma kupigwa. Leo fimbo zinakamatwa, hautapigwa tena.
Nasema sasa Yesu niheshimishe. Nikaheshimishe madhabahu kwa shuhuda yangu.
Umesikia? Mwambie Yesu, ushuhuda wangu utatetemesha nchi. Hujainua mkono, ushuhuda wangu utatetemesha nchi.
Kila atakayesikia, macho yatawasha, sikio litawasha, mdomo utakosa mwelekeo. Sema amen.
Ushuhuda wako utawachanganya hadi ndugu zako, hadi wanaokujua. Hapa mimi nimechanganya waliokuwa wananijua. Hata mama hapa amechanganya waliokuwa wanamjua. Ni kweli mama, sio kweli? Ni kweli? Hata waliokuwa wananyemelea kuchukua mke wangu.
Kwa kazi hii
wamesema basi bwana, ilikuwa ni wa kwako. Alikuwa ni wa kwako. Kwa hiyo hata kusimama barabarani wanamuogopa, wanasema, Chaeli, yeye. Yeye ni mwenyewe ni shida. Akiongeza na Yesu, yeye mwenyewe ni shida. Maana sikuwa mtu ya kawaida huko duniani. Yeye mwenyewe ni shida tayari. Ongeza na bosi huyu. Ushuhuda. Akasema nitakwenda kukutolea ushuhuda. Unajua usichukie mtu akiongea hivi, mfurahi.
Kwa sababu kwanza hakushuhudii wewe.
Anasema na Mungu wake.
Nikasema sasa Yesu, ninaenda kutolea ushuhuda ambao uliyekamilika. Naomba unipe
Hivi kwanza ngoja nikwambie, unajua kuna matajiri huwa ni wembamba tu. Umeona sasa kuna matajiri huwa sio wanene na hawaongeagi kama wewe umepata 500. Ni nani? Nani? Milioni 10. Umeona sasa kuna matajiri huwa wamekaa wanakuangalia tu, unakataka kona hapa. Kuna watu wametulia wanakula mema. Moyo wangu tulia, tulia.
Huwa wanapenda kukopa sana watu wa kanisani. Usiseme account. Hata mtu sasa hivi ukipata milioni 100, lete pole pole. Mimi napokea. Nisikuletee vita. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema hiyo imeenda? Hiyo, lakini usiache kumshuhudia Mungu akikuinua hatua. Ila usiseme keshi yako. Usiseme bado unaendelea sasa utaumiza watu. Naomba tu tafuta mahali pa kukata. Kuna watu, kuna mtu hapa sasa hivi mkojo tayari. Twende.
Pale tunapojaza fomu kuna waliyesoma zaidi yangu. Mimi ni 7 darasa la 7. Sasa wapo ambao tunashindana nao.
7 year yenye upako.
Sasa wale sasa wenzangu wako walimaliza vyuo nini. Sasa katika zile fomu
Maliza vio bila Yesu unanawa na mkojo. Twende na vyeti vyao.
sasa wale ambao sasa tukawa tunajaza fomu, sasa kuna sehemu sifahamu vizuri, lakini nikasema
Wamesomea na uhasibu lakini hela umshiki ng'o.
na niko nao pale pale, maana tulikuwa tunafanya nao kazi, lakini bado pale pale mimi ni mkubwa wao. Yaani na maana ni mkubwa, lakini bado mimi wako
Sema wote watakaa chini yangu. Kwa jina la nani?
Bado kwa jina la nani? Watakaa wapi?
hapo. Sasa tukajaza fomu ikaenda, maana yake inaenda na max, ikaenda halmashauri kule, jana ndio kaletwa fomu. Mimi sina wasiwasi, watu wakasema fomu imekatwa ya kwako. Nikamwambia ninayemtegemea ni Mungu, simtegemei binadamu. Akanipitisha yeye.
Kuna wengi wametoa rushwa. Hata kwenye uchaguzi tutawaombea wote waliotoa rushwa wasipate. Yule ambaye alimtumaini Mungu akapate cheo katika jina la Yesu. Sema amen. Kuanzia taifa hadi kata hadi kijiji. Sema amen. Kama ulimtumaini Mungu, jiandae kwa cheo. Lete sadaka yako, viongozi wote wataleta sadaka baadaye. Alafu tuone wanaotoa kwa shetani na wanaotoa kwa Mungu wetu watashinda. Na ijulikane. Yeah.
Kama unataka kupandishwa cheo, unataka kujulikana, tutajua huyu anayeenda kwa mganga usiku akutawale yeye ni nani. Aliyepiga makofi ndo anamuelewa.
Huyu amechukua hela kwa jina la shetani na wewe una Yesu, tutajua leo. Kama tuna shida bure hapa,
Bora tufunge kanisa.
lakini kama ni Yesu, kama ni huyu wa msalabani,
Wataanguka wote na kuaibika.
Sasa yule anayesimamia uchaguzi aliyetoka halmashauri, jina la kwanza ilikuwa la kwangu, ilipangwa hivi. La kwanza ilikuwa la kwangu,
Hivi unajua ushangilie maana unajua kama jina lako ni la kwanza, ndio maana.
mahali popote jina lako litakuwa la kwanza, wafunike na dawa, wafunike na mapepo, leo jina lako litatoka, leo jina lako litatoka. Sema amen.
Waroge usiku na mchana, tutamalizana kwa nusu saa hapa. Sijasikia kanisa kama limenguruma.
Kwa jina la nani?
Kwa hiyo jina lako ni la kwanza.
jina langu likawa la kwanza. Sasa wale wengine ikawa majina yao yamekatwa.
Yame. Twende kidogo.
Ilivyokatwa sasa,
Yame. Hivi unajua kukatwa ni kufanyaje? Kuna upanga pale tena. Ukikatwa ujue ni upanga umekatwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako halitakatwa.
Jina lako halitakatwa. Jina lako halitakatwa. Jina lako halitakatwa. Majina yako, majina ya Wakristo wote yatakuwa juu. Haleluya.
Sasa nilivyoitwa fulani na fulani na fulani, tukaenda pale tukajitambulisha pale. Sasa wale walioangushwa sasa wakaanza sasa kupiga kampeni chini chini pale sasa. Wakasema fulani ameshagombea mihula mitatu, haruhusiwi tena. Yule sasa afisa anayesimamia akasema unajua mimi nimetumwa na mkubwa. Hebu ngoja nisubirini dakika 5.
Nipige nini waya? Nipige mbinguni waya, nijue kama inakaje. Mungu akikutetea. Nasema Mungu akikutetea, hata wachukue dawa kutoka wapi haitafanya kazi. Wanachelewa, wanachelewa, piga makofi, wanachelewa.
Akapiga ngazi za juu kule. Akasema fomu ya fulani mbona ina shida? Akaambiwa pale pale anaruhusiwa kugombea mara 6.
Mara 9. Watainuka watu wa kukutetea ambao wajui. Watainuka watu wa kukutetea ambao wajui. Wale uliowategemea hawatakuwepo, watainuka watu ambao huwajui. Sema amen. Sema amen. Kuna mtu amesema yeye anataka kutabirika la kwako. Kamata. Twende. Twende haraka umalize, maliza, maliza sasa.
Basi sasa
Usishuhudie tena. Kuna watu hali yao ni mbaya. Na leo nataka nikwambie tutamalizana kwa nusu saa.
Tumishi haijatosha hapo bado. Nilipopitishwa pale kuna zawadi yaani cut-off yote yenye watu 135, mimi nikawa wa kwanza kwa kulipa vizuri, nikaandaliwa zawadi yangu.
Nimewaachia nyie hapo. Nimewaachia nyie hapo, kuna zawadi. Nimekuachia wewe. Unamlipa nini Yesu sasa?
Basi mimi nikaitwa na afisa, kaenda akanipa bahasha yangu kwa heshima ina hela kidogo tu. Yaani kuonyesha kwamba huu ni mlipaji mzuri. Kwa hiyo kwa haraka haraka nimalize ili siwe kwamba kuna labda, lakini niwaambie tu kitu kimoja katika maisha yangu. Mimi kama mtumishi unaposema kwamba kuna watu walikuja wakakimbia, mimi niling'ang'ana hapa kwa sababu ninajua ninachohitaji.
Wacha niseme kidogo. Kuna watu wamekimbia mitihani kwenye miti hapa. Wameisha huko nje. Waambie warudi kwenye pepa. Kila wakiuliza nyumba iko wapi, maswali yale yale yanarudi. Lazima uandaliwe. Hakuna mtu anapewa nyumba ambayo hajaandaa. Hakuna mtu anapewa cheo ambacho hajaandaliwa. Lazima kuna mtikisiko utaupitia. Inua mikono, sema Baba, asante kwa sababu nimemaliza mtikisiko wangu. Naenda kupokea zawadi yangu na mimi. Naenda kupokea zawadi. Sema amen. Sema amen. Unajua Mungu akikupa bahasha, hii bahasha ni mfano wa duniani. Bado kuna bahasha ya Mungu sasa. Upige makofi maana umuelewi Mungu. Kuna bahasha ya Mungu ambayo akimpa huyo lazima aanguke chini.
Kwa hiyo mimi ninachojua hapa kwa kweli, kwa mtu anayesaki hapa akija kulia eti ninakosa nauli au mimi sina hii wala hili, itakuwa kuna watu ambao mimi nitawashangaa hapa, kwa sababu mimi nimeng'ang'ana kweli na haya madhabahu, na haya madhabahu haijawahi kuniacha mpaka ninaposimama mbele zenu hapa. Mimi ukiniona hapa unaweza ukasema, lakini ukinikuta kwenye kazi ya afisa mikopo mimi unaweza ukasema ni yule au sio yule, lakini namheshimisha Mungu katika madhabahu yake.
Alafu ni mwembamba. Alafu haongeaji. Alafu huwezi jua yuko hivyo. Mimi tu ndo najua na Mungu wangu. Twende. Twende.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen. Sauti kidogo basi.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mtumishi, namshukuru Mungu. Kuna siku ya Jumanne uliniambia mume wako atarudi. Amerudi tayari.
Msishangilie kawaida. Naona mnashangilia kawaida. Miaka mingapi mume ameenda? Miaka mingapi?
Miezi 8.
Miezi 8 amekuacha.
Yuko hapa?
Anataka mke lakini simuoni.
Umuone. Lakini karudi. Na wewe katika wanawake sasa umeheshimika. Ndoa inatengenezwa hapa, itengenezwe. Inatengenezwa, itengenezwe. Ndoa zote zilizoachana, natamka nikiwa juu ya madhabahu ya boss, ndoa zote zirejee. Zirejee kwa jina la Yesu. Atakuja, atakuja, atakuja hapa. Kwa hiyo amerudi. Mungu akubariki sana. Mama mkwe yuko hapa? Mama mkwe, nataka uniambie unaniweza sasa. Siku ile ulinisimamia hapa, mtoto wangu ameondoka, niko Kenya, niko wapi? Niambie sasa. Niambie mwenyewe sasa. Imeeleweka? Umemwona mtoto wako? Ni wewe, ni huyo au si mwingine? Hawajamkimbiza hata maiki, maskini ya Mungu. Mimi nitakoma. Mimi nitakoma tu. Lakini nakoma kwa miezi miwili mitatu. Imeeleweka, haijaeleweka?
Maisha mtumishi.
Amen.
Huyo mtoto alikuja Jumamosi kwenye saa 12 kutoka Tabora. Tukaja tukaongea naye akasema tutafuatana leo kanisani. Asubuhi nilivyomuwahi ameshaoga, akasema enda kuchukua vocha, mpaka sasa hivi tumemngojea hatumuoni. Lakini yenyewe vile ameshakuja kutoka Tabora, tumeweza kuomba pamoja na wewe. Sasa hii hapa ni nyumbani yupo, hatuwezi kushindwa.
Kwa hiyo imeeleweka bibi, imeeleweka. Umemwona mtoto wako.
Ndio kimeeleweka.
Kwani hujaenda polisi? Ungeenda polisi, ungeenda
Polisi ni wewe mtumishi.
Eh?
Polisi ni wewe.
Wangapi wanajua wakileta tatizo hapa linatafunwa kama ana imani? Kazi ndogo sana. Siwezi kushinda mlimani namna hii. Nakosa kukaa katikati ya watu, alafu ukose kupata muujiza wako. Mimi sipendi kukaa katikati ya watu. Mama anajua. Kuna watu wanajua sipendi kukaa katikati ya watu sana. Nikikaa nachanganyikiwa. Nikikaa nusu saa, lisaa moja, nishachanganyikiwa. Natafuta kutoroka. Kwa nini? Kilicho ndani yangu hakitaki kugasiwa. Karibu mama, karibu sana. Karibu sana. Asante sana.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu wiki ile iliyopita kuna mtoto wangu mmoja anaitwa Gerard. Gerard huyo alikuwa amenitukana, nikawa nimejisikia vibaya sana. Nikakupigia mtumishi nikamwambia mtoto wangu amenitukana ila najisikia vibaya na moyo unaniuma.
Kwa nini hamwendagi polisi?
Ukaniambia njoo kanisani.
Mimi nauliza kwa nini hawaendi kutukana na polisi kama mtoto wako amekutukana? Kwa nini hamwendi? Nilisema hivi. Niliondoka mara ya kwanza nikaenda kwetu. Mama huyo nikaenda kwetu. Hata balozi hajanitafuta. Hata mkuu wa wilaya hajanitafuta. Wamekaa kimya. Mara ya pili nimeondoka. Nimeendesha na ile gari yenye mguu tatu. Nimebeba na viti nikabeba nikaondoka. Nikaenda nikarudi. Mara ya tatu ndio nimemaliza kabisa, maana niliuza na kiwanja. Lakini baadaye tukaenda kukutana na mume wangu tukaanza kuishi. Lakini hata rais hajatetemeka. Hajauliza. Kwa nini haulizi? Hayo mambo hayamuhusu. Yanamuhusu Yesu wa msalabani hayo mambo katika jina la Yesu Kristo. Hawawezi kuuliza. Hata ukifukuza mtoto wako, hata labda ukiua, wanauliza kwa nini umeua. Lakini mambo makubwa ambayo yatakuheshimisha Yesu ndiye anayo. Sema amen. Ehe, mtoto akakutukana.
Mtoto aliponitukana nikawa nimekupigia nikakwambia nasikia moyo anataka kuniua, ndio.
Akamwambia anataka kukuua.
Basi ikawa moyo unaniuma sana. Nilipokupigia nikakwambia mtumishi, natamani kuja kanisani lakini sina hata nauli. Ukaniambia kama una nauli wewe njoo, mimi nitakupa, hamna shida. Basi nikaja siku hiyo kanisani. Kabla sijaja Jumamosi yake usiku, kuna mdogo wake akapata ajali. Alipopata ajali nikasema siendi huku, naenda kwanza kanisani.
Umeona?
Hiyo shughuli yake ndio kubwa kuliko nani? Hapo Yesu anasema waache wafu. Jibu hilo unalo, sio mimi nalo. Bado kuna ushindani kati ya ibada na mwanadamu. Halo? Nataka ushinde, useme nitakuweka mbele Yesu. Yesu nitakuweka mbele. Kila kitu kitakaa nyuma.
Sema amen.
Basi sasa nilipokuja kanisani, sasa ninarudi. Mtoto wangu alikuwa ameumia hapa, akawa ameumia na hapa kwenye goti. Ila mtoto wa shemeji yangu mguu huu umeachia kwenye nyonga. Na yule mmoja waliogongana naye alikufa pale pale. Kweli ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa hali yangu ilipokuwepo Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Yesu.
Nakumbuka huyu mama ndiye alikuwa shamba lake alitoi chakula. Alipoweka mora, nini kikatoka mama?
Wadudu. Ilitoka wadudu wale wa chooni.
Wadudu. Akimwaga kidogo wadudu wanachomoka shambani. Leo hawatachomoka, watafia hapo hapo. Leo hatoki mtu, atafia hapo hapo. Atake asitake. Atake atakufa.
Basi nilipoenda kule hospitali Ngwaranga kumwangalia yule mtoto wa shemeji yangu, alikuwa hajaamka tangia huo usiku wa Jumamosi alikuwa amepata ajali. Aliponiona akaomba, jamani, naombeni mnikalishe. Akakalishwa. Basi shemeji yangu alishangaa sana. Akaniambia, mama mkubwa, naomba uniombee. Basi nikamwombea pale. Akasema, ah, nasikia kidogo afadhali. Ukweli nilijisikia uchungu sana. Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Yaani nilijisikia uchungu sana mpaka sasa hivi ametundikiwa jiwe, lakini yule wa kwangu anatembea. Akaniambia, mama, hiyo kanisa unayosali pelekea mtumishi chumvi, ili hiyo chumvi nitumie kwa mboga yangu na kuogea. Basi amenipa chumvi ndio nimekuja nayo iko pale.
Hii chumvi leo umeila nakupa udongo. Kama Bwana nielewa.
Tutaeleweka tu. Wale ambao walikuwa kuelewa watakuelewa. Saa zinaenda, muda unaenda, miaka inaenda. Sema amen.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Mtumishi, mimi nina ushuhuda.
Ndio.
Nilipata ajali kazini mtumishi.
Ndio.
Nilikuwa naendesha mashine.
Ulikuwa unaendesha mashine ya
Mashine. Nikiwa kiwandani.
ulikuwa uko kwenye kiwanda, mashine ikataka kukubeba.
Mashine ikataka kunibeba. Nikamshukuru Mungu nikapata ule ufahamu wa kuizima ile mashine. Ikawa imenipitia tu sehemu ndogo.
Imekupitia wapi?
Imenipitia kidole cha
Wala haijakukata,
ilinikata, mshipa wa damu ndio ulikatika.
lakini imeshonwa.
Nilishona mtumishi, ikawa kidole kinataka kuoza. Ikawa kuniambia kidole kinaoza. Nikamwambia, nikawa kwa maombi nasema kidole changu hakitaoza. Nikawa na
Watapigana nasi, watapambana na wewe, watapoteza mafuta mengi,
Watakula vikao vingi, maana uko na damu ya Yesu.
Ehe.
mtumishi, ikawa hivyo, nilivyopona kidole kikawa kimejipinda kikajikunja tena. Nikawa nikamwambia Mungu kidole changu hakitajikunja, nikawa naenda kwa kliniki ya mazoezi. Mtumishi, nashukuru kidole changu kilipona kikanyooka.
Haleluya.
Maneno yote waliosema juu ya afya yako leo yanafutika. Kila neno lililosimama kwenye lango leo litaondoka katika jina.
Haleluya. Ehe.
Nyingine, ushuhuda mwingine, nashukuru mamangu alipona, alikuwa na tatizo, anaugua tatizo la upungufu wa damu mwilini, alafu mshipa wa mguu mtumishi, kama mshipa inatembea utafikiri ni dudu inatembea kwenye mshipa mtumishi.
Mfupa unatembea kama ina piston vile, kama imeunganishwa na kuzimu, zitakamatwa zote leo.
Mishipa ya yule mama Mkenya. Yule mama Mkenya.
Yule mama Mkenya tena? We mama, mbona unataka kuteka kanisa? Yuko wapi? Ameenda kujificha, sionekane. Yule mama Mkenya yule. Unajua imani inateka.
Kuanzia sasa mtajuana. Wote ambao mjuani mtajuana. Sema amen. Waliopotea watarudi nyumbani. Waliopotea watarudi nyumbani.
Imani bila matendo. Weka mikono yako juu. Sema imani.
Naomba niwe na imani. Naomba niwe na imani. Imani yenye matendo.
Sio imani bure. Iwe na matendo. Niweze kufanikiwa. Sema amen. Sema amen. Naanza namna hii. Imani ambayo haina matendo haijawahi kufanya chochote. Haijawahi kutengeneza chochote, bidhaa yoyote. Ukiona mtu amejenga nyumba, ile imani ameiweka kwenye nini? Halo? Ukiona mtu ana mtoto, imani ameiweka kwenye nini? Wangapi wanasema matendo? Punga mkono. Kama unataka imani yako iweze kufanya unachotaka, lazima uiweke katika matendo. Na matendo uyasimamie. Uyasimamie kwa imani na kwa lile tendo ambalo unataka liwe. Huwezi kusema nataka kwenda Kisongo kama huamki hapa kanisani. Kama hutaamka unataka kuelekea Kisongo. Na unaweza, wengine wana imani ya kwenda Kisongo lakini wanajikuta wameenda Monduli. Lazima uwe na imani ya unakokwenda. Wekeza kwenye uwezo wako. Usiwekeze kwenye madhaifu ulio nayo. Wekeza mahali unaweza kufanya kitu kikawa sawa. Kama wewe ni mpika mandazi, wekeza imani yako, wekeza nguvu yako pale. Wekeza matendo yako pale.
Wangapi wananielewa?
Imani bila matendo imekufa. Anasema imekufa.
Fungua Yakobo mara moja. Kitabu cha Yakobo. Yakobo 2 mstari wa 14. Umeshafungua? Aha. Twende. Sikiliza. Wakati unakwenda kusoma, si kwamba una imani. Watu wengi wana imani sana na Kristo, lakini matendo yanashinda. Nataka nikueleze kidogo ili asome tumalize.
Kina Petro na Yohana walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini kuna mahali waliombea mtu mpaka jioni hajapona. Yesu akawaambia hivi, namna hii pepo halitoki ila kwa kufunga.
Yaani maana yake lazima uweke kwenye matendo ya kazi unayotaka kufanya. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amen. Kazi unayotaka, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini unaweza ukatarajia usipate kwa sababu haina matendo. Napiga makofi kidogo sana.
Watu wengi wametarajia kuvuna lakini hawajavuna kwa sababu imani haina matendo. Wakashindwa kutoa pepo, na wakati mwingine walivuka na Yesu baharini, wana imani kabisa Yesu tunaye, lakini maji yanaingia kwenye nini? Maji, bahari ikachafuka, maji yanaingia.
Matendo. Wangapi wanajua kwamba kila kitu kilichofanyika, kwa mfano magari yamepaki nje, kuna mtu ameweka kwenye matendo gari yake, pikipiki ameweka matendo. Kama unajua sema amen. Hata nguo uliyovaa, kuna mahali ulikataa kula ukaenda ukanunua nguo, umeweka kwenye nini? Matendo. Ndiyo maana ninakwambia mtu anayetaka kushinda uchumi lazima aheshimu pesa. Unaweza ukawa umeokoka kama Lazaro maskini. Lazaro maskini ameokoka, lakini hakuna jambo aliwahi kuweka kwenye matendo. Anaitwa Lazaro maskini. Wewe unataka kuitwa Lazaro maskini? Wangapi hawataki? Unataka kumiliki vitu? Lazima kile unachotaka kumiliki uweke kwenye matendo. Uanze kuweka 500. Hayo ndio matendo ya kuelekea kwenye unachokitaka. Mtu mmoja aseme amen. Hata msichana anayetaka kuolewa lazima akae kama anataka kuolewa na aweke matendo. Anaweza kajibu wanaume hovyo. Na mwanaume anayetaka kuoa ajiandae kuongea vizuri, aweke matendo. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nataka niwatahadharishe kidogo. Wakati msichana wangu anataka kuolewa, ilikuwa ni vita kubwa sana. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi hata. Tumepitia madongo kuinama, lakini tulimwamini Mungu kwamba hili kila alichokuwa anasema anamwambia inawezekana. Mwambie kijana aje. Tunataka kubariki ndoa tarehe fulani, namwambia sawa. Wakati huo hujui hata kama sina hela au ninayo. Watu wanayumba, wanayumba kwenye kamati, wanayumba, anasema kibabe babe. Na nimesimama kibabe. Linalotokea litokee, lakini kuolewa ni hata punda akichinjwa achinjwe na nyama iliwe, lakini mtoto kwa Bwana. Na unaweka kwa uhakika. Ukae kwanza kwenye imani, ni hakika ya mambo. Tukaanza kuweka kwenye matendo. Matendo hayataki kwenda. Shetani anazunguka huko, anamwambia wewe sikia. Sisi hapa tuna matendo ya uhakika. Hautaweza kuzuia. Utachelewa. Utafanya kila kitu, utachukua wajumbe wako utawaweka, lakini watazimika. Utafanya vikao vya usiku, lakini tunavianua mchana kweupe. Mtoto ataolewa. Kwa nini? Mtoto wako asiyeolewa inakuwa shida, ameshindwa ya kwake, kweli ataweza ya kwetu. Watoto wako wataolewa na wataoa. Kuna mahali mama alikuwa anapita mpaka analia. Hata sasa hivi alikuwa analia, sijui alikuwa analia nini. Kwenye ushuhuda alikuwa analia. Na utatuambia ulikuwa unalia nini? Ili na sisi tulie wote pamoja. Kama ni kumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu pamoja. Imani ikishakosa matendo, mbingu haikujui. Narudia tena. Imani ikikosa matendo, mbingu, waambie watu wawili, mbingu haikujui. Utakuwa na imani tu, lakini hakuna mbingu inajua. Waambie watu wawili, simama, simama. Imani ikikosa matendo, mbingu haikujui. Watu wawili watatu, mbingu wala haitingishiki. Mbingu haitingishiki, haitatingishika, na utaendelea kulia bure, utaendelea kuteseka, lakini mbingu ukitaka
Weka imani yako katika matendo. Damu ya Yesu inaanza kuingia kazini, malaika wanaingia kazini, neema ya Mungu inaingia kazini, neema ya Mungu inaingia kazini. Oh, rabo shete. Yesu hasikilizi imani ambayo haina. Mwanamke ametokwa na damu miaka, mwanamke ametokwa na damu miaka, mbona muongee kwa sauti? Miaka. Aliendelea kusema rabo shaka rabo, mahali amekaa kitandani, angetokwa na damu miaka yote, lakini aliinuka akiwa anatokwa damu, akasema naenda kugusa vazi la Yesu. Mtu mmoja ainue mikono juu aseme amen. Imani isipoingia kwenye matendo ni kazi bure. Hapa na watu wengi nao hapa hapa, tunapochukua labda mafuta tunakupaka, ni imani tunaichukua yenye nini? Tunapokupa udongo, ni udongo wako unaupeleka nyumbani kwako, lakini wachawi wanakupa dawa, hujui imetoka wapi, sijui nyama ya mtu, unaenda kumwaga nyumbani, hawalalamiki. Wakristo wamekuwa wapinzani pasipo kujua wanampinga Kristo. Tendo la imani la kuchukua udongo, imani umeiweka kwenye nini?
Wangapi wananielewa?
Na unapochukua udongo au mafuta au msumari bila kuwa na matendo yake, bila kuamini lile tendo,
hakuna kitu kitatokea.
Utakapochukua ukijua kuna matendo makuu yanakwenda kutokea, kilichoko kwenye udongo wangu leo kinakwenda kujulikana, kilichoko kwenye familia leo kinakwenda kujulikana. Kilichofunga kizazi changu, kilichofunga maendeleo yetu miaka yote,
leo nimebeba nyayo ya msalaba, nyayo ya madhabahu. Leo nimebeba Yesu.
Wako wengi watapinga kwa sababu ni jamii ya wachawi. Jamii ya wachawi wanapinga ili waendelee kukuchelewesha, lakini unapopeleka nyumbani kwako, ili ni bomu ambalo halizuiliki. Imani yenye matendo ni bomu ambalo halizuiliki.
Wako watu wanapinga, kwa nini unatoa mafuta? Wewe unatoa nini? Mbona unatoa neno lako alifanye kazi? Wewe ukishindwa kuombea hata miti ikawa kama fimbo ya Musa, ina maana huwezi. Kama nguo yako yenyewe haina mamlaka, ina maana huna mamlaka. Wewe umeitwa tu kuwa mpinzani,
na wapinzani tunawajua. Kwa nini CCM ina uhakika wa kushinda? Kwa sababu wameshachukua hatua ya nini? Wakikosea ni bahati mbaya, lakini wao wameshahakikisha kwamba wamepita mtaani, wameongea na watu, wamefanya yanayotakiwa, wengine wameletewa maji, hata kama ni maji ya kukopa, hata kama ni nini, hata wewe ukipinga, lakini matendo yanawaonyesha kwamba wao ni washindi. Mtu yeyote ambaye leo ataamua kumweka Yesu kwenye matendo kwa imani atashinda. Oh, sijui kama mnanielewa. Kitu ambacho umekosea miaka mingi ni kutokuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Una hakika lakini matendo bado. Acha niseme kidogo. Huwezi kuwa unatarajia kumsomesha mtoto international kwa kulala ndani na kutofanya kazi na kwa kulalamika. Huwezi kumsomesha. Lazima uanze kubuni mbinu za kupata.
Na Mungu wangu akuwezeshe leo ubuni mbinu ambayo itaingiza hela. Maarifa yakawe mengi kuliko maelezo. Na kila kazi ya mikono yako, kila mahali utakaposimama, huu udongo utakusimamia, utakuwa unaongea. Yaani wewe ukipita sasa ukisema nimeteka, imetekwa kweli. Huu udongo utakamata majoka ambayo huwa yanaleta ubishi nyumbani kwenu. Yatakamata chui wanaoleta ubishi.
Mtu mmoja ameniambia nyumbani kwangu nimeona mjusi, alivyoniona pale juu nyumbani aligeuka getini akawa anakimbia. Huyo mjusi ameona nini? Anajua ya kwamba imani yako iko ndani ya matendo. Imani yako iko ndani ya matendo. Imani yako iko ndani ya matendo. Piga makofi, piga makofi. Ule ugonjwa wa yule mama wa miaka 12 iliogopa nini? Imani yenye matendo. Anasema watu wengi walikuwepo ambao walikuwa na ukoma, lakini Naamani alichukua imani ya kumfuata Elisha. Imani. Imani. Hakuwa hata na imani kubwa, maana alilalamika, lakini yale matendo, naongea na watu, yale matendo ya kutembea kumfuata Elisha yalisababisha hata Elisha akamwambia, mwambie asipitie hapa nyumbani kwangu, mwambie apite kule akachovye mara ngapi, maana ametoka mbali na matendo. Imani yako ya kuja hapa leo lazima ukutane na Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Nataka nikwambie kuna mambo hujawahi kuyatamka, mimi nimeyatamka kwenye udongo. Kuna mambo wewe unayaogopa, lakini mimi siyaogopi. Kuna mambo yako kwenu, kuna jeshi liko kwenu ambalo wewe hulijui, leo litakwenda kujulikana. Kuna jeshi linasumbua ndoa za watoto wako. Kuna jeshi linasumbua legio. Kuna jeshi linasumbua wazazi wako. Kuna nguvu inasumbua wewe, hujawahi kuthubutu kusema, na ndio maana unalala, huwezi kuamka kuomba. Kuna nguvu inakusumbua. Utakapoiweka damu ya Yesu kazini, utakapoiweka msalaba kazini, ikawepo kazini, mtu mmoja inue mikono anasema ishara zitafuata. Ishara, ishara, hata kwenye ice, hata kwenye ice wakati mnaenda kwenye usafiri utaona ishara. Anayeenda kupigwa sio mtu wa kawaida kama wewe, ila Mungu amekuwezesha leo kumpiga. Ni mtu aliyedumu kutoa kafara, sadaka nyingi hata za wanadamu. Anayeenda kupigwa leo sio jamaa yako. Wangapi wananielewa? Kitakachokwenda kuanguka utajua ya kwamba kumbe ulikuwa unatumika. Ishara, kreki. Unaweza ukashangaa nyumba yako imepiga kreki mahali kuna kitu kinatoka, ukachungulia, huyu nyoka ametoka wapi hapa? Mbona ni leo leo kreki imetoka, nyoka anaingia ndani? Mbona panya anaingia, ametokea wapi? Hawa mende wametoka wapi? Hawa siafu wametoka wapi? Hawa wageni niliowapokea wametokea wapi? Unaweza ukapeleka udongo ukashangaa mtoto wako ambaye hajawahi olewa, hajawahi chumbiwa, hajawahi semeshwa, watu wanaanza kumgombania, pete nne zinakuja. Kuna mtoto wako amezunguka kwenye bahari, hujawahi kujua ni nini. Yaani watu mtakwenda kufunuliwa mpaka mchanganyikiwe.
Na nimwambie shetani haishii hapa, nitamchapa kila siku, kila siku. Utashangaa samaki katoka wapi chini ya kitanda. Kuna mtu udongo tu alipeleka
Akashangaa mifupa kwenye gari ya wanyama hajawahi kuona, na udongo wa ajabu. Yuko pale, ni jasiri. Amefungua gari asubuhi, anasema hii ni nini? Gari mbona imechotoa mchanga namna hii, ina mifupa. Inua tupunga mkono wapungie mkono. Yule pale. Ukitaka nenda kamuulize. Nikamwambia kazi imeanza. Hebu sema kazi itaanza leo. Kuna watu wengi mna passport lakini mmenyang'anywa shetani anaye. Nasema tena, kuna mtu ana passport yako lakini hajui kama ni anatakiwa kwenda nje kuchukua msaada wake.
Zimefungwa, kazi zimefungwa, watu wanagombana tu, wanagombana kwa sababu hawaendi mbele. Sasa hivi wamerudi nyuma, wanaangalia nyuma tu. Utageuzwa, utaanza kupiga hatua. Kuna watu wameenda kupigana na mapepo wamerudi nyuma. Sikiliza nikwambie, huu udongo utakuvusha ile bahari ya Sham, hautarudi nyuma. Hayayayayayayayaya. Kuna watu wameogopa maendeleo. Kuna mtu amekutana na jaribu analia tu, ui, nimekutana na simba, narudi nyumbani. Nakwambia Yesu hajawahi ogopa simba, Yesu hajawahi ogopa tembo, Yesu hajawahi ogopa chochote. Unapita, hiyo nyumba itaisha. Kuna mtu ameanza kujenga nyumba, ameishia kwenye msingi na yuko hapa. Sikiliza kitakachotokea, utapewa kazi ya kufanya. Nyumba utamaliza na utaishi. Hamjasema amen. Watu wengi hapa hawana hata nyumba, wako wamekata tamaa, wako kwenye nyumba ya kupanga, wameshika mdomo hivi, hawajielewi, hawajitambui, wamegeuzwa, wameangalia nyuma. Leo utageuza kuangalia mbele, utadai haki yako na haki yako itapatikana. Mungu atasimama mbele ya haki yako, Mungu atasimama mbele ya haki yako, Mungu atasimama mbele ya haki yako. Kuna watu mmezuiliwa kwenye vyeo. Sikiliza, naongea hapa, mimi ni mnadhiri wa Bwana. Ulisikia ushuhuda unasemaje? Huyu anayekuja hapa alikuwa masikini forever, huyu anayeweka sadaka amejenga nyumba na maji na umeme, huyu anayekuja. Kwa nini watu wanafeli? Imani haipo kwenye nini? Imani haipo kwenye nini? Sasa ninakuombea ndoa yako irudi. Unapigiwa simu na mume wako, unasema kwani ni ya nini? Ni ya nini? Ni ya nini unanipigia simu? Sasa wakati mwingine uchungu ulio nao unakusababisha kwenda mahali usikojulikana. Ondoa uchungu. Wakati unakwenda kubarikiwa, ondoa nini? Ondoa nini? Mwambie mwenzako ondoa uchungu. Uchungu ulio nao utakusotesha sana, utakusotesha. Ondoa uchungu wa makosa aliyokutendea huyo mtu. Hata kama wameshusha heshima yako, sikiliza, wao watashusha, lakini sio Yesu ameshusha. Heshima yako itakuwa na nyota zile zile, tena nguvu ya ajabu. Wakati wana wa Israeli walipochanganyikiwa, Mungu aliwaambia, waambie wana wa Israeli. Hebu sema, waambie wana wa Israeli, waambie maisha ya Yesu. Sauti, wasiangalie nyuma. Halo, nashindwa kuelewa. Sema wasiangalie nyuma, wasonge. Hayo maji mimi nayapangua tu kama vile mtoto. Musa alivyoweka imani kwenye matendo, akanyosha fimbo, maji, hebu sema yakagawanyika kwa nguvu. Sauti Yaani mpaka kila mtu aseme kwa sauti.
Yakagawanyika.
Tena nini kimepangua maji? Matendo. Asingeinua ile fimbo akainyosha kwenye maji, maana Mungu alimwambia tumia matendo niliyokupa, tumia ishara niliyokupa, fanya kwa matendo. Mimi eneo la matendo ndio mimi naonekana. Hey, kanisa shangilia, eneo la matendo ndio mimi naonekana. Sema eneo la matendo ndio Mungu anaonekana. Hata kama kimeumana, eneo la matendo litanyamazisha maadui. Ndipo Daudi, sema Daudi akashika jiwe akamuua Goliathi. Nini limefanya lile jiwe likawa na nguvu? Sema kila mtu matendo. Mbona mnanyamaza kwenye viti? Sema matendo.
Navurumisha kwenye shida, navurumisha kwenye shida. Unajua hapo kwenye matendo ndio watu na waachaga, na watu wanabaki hapo wengi.
Ukiona mtu anatoa sadaka nyingi kanisani, anaamini tendo la sadaka.
Maana aliambiwa usije kanisani mikono mitupu, ukija kwa imani njoo na sadaka ya tendo. Tendo, beba sadaka ya nini? Tendo la pesa yako kukamatwa.
Wakati Mungu anakwenda kukusaidia,
Usije ukawa legelege, sema nachangamka. Sio unabeba udongo alafu unasema udongo utaenda kufanya. Hautafanya bila kuamini na tendo lile, utakwenda kujaza udongo nyumbani kwako. Unatakiwa upeleke kitu kinaitwa fimbo ya Musa.
Kuna fimbo Elisha.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nifundishe hapa ili ujue.
Eliya alikuwa ni mtumishi mwenye nguvu za Mungu, ni mtu mwenye mamlaka makubwa sana,
lakini kuna maneno ya uoga yalimuingia akawa anatafuta kufa. Kuna mtu anasikiliza? Kuna mtu anasikiliza? Ulidhania kwamba Elisha hana nguvu za Mungu? Elia, nini kimemsababisha?
Maneno ya kushtuliwa, maneno ya uchungu yalimfanya mtu mkubwa ambaye kwanza alikuwa sio mtu wa kufa akaanza kusema mauti, mauti, mauti
inakuja kwangu, wakati yeye kwanza sio mtu wa kufa. Uliona Elisha akilia akifa?
Wewe sio mtu wa kufa ovyo ovyo. Futa maneno yote ya hofu yaliyokuja ndani yako kwa kuambia kwamba hautakaa ufaulu katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen, nafuta. Elia anasababishwa na kamama kembamba, network yake inapotea, maneno tu.
Hajaguswa, hajachapwa, hajapigwa bunduki, hajakamatwa, hajawekwa ndani, neno tu, ujumbe.
Ile imani ya matendo ikafa kabisa kwa Elia
kama ilivyokufa kwa wengi hapa.
Maneno ya uongo
yanaweza kusababisha ukawa unatafuta kaburi ambalo halijachimbwa,
ukawa unatafuta kamba kujinyonga ambayo kwanza kamba inakuogopa, ukawa unatembea na kamba ya kujinyonga huku kamba inakuogopa. Unatafuta sumu kunywa, maneno yanakuvuruga,
unashindwa kuweka matendo ya imani, matendo ya gari lako,
matendo ya watoto wako, matendo ya shamba lako, matendo ya kununua kiwanja.
Kuna watu hapa wako hapa wamekusanya hela, walipokutana na maneno wakasema kwa hiyo mimi yote, akasema yeye kunywa, wamekunywa hiyo hela. Kuna mtu alishawahi kuweka hela, anataka gari, akaambiwa utafikia gari wewe, wewe utafikia ndoa wewe, wewe utaolewa na mtu huyu kweli wewe. Sikiliza, swala la ndoa ni Mungu anampangia mtu mtu wake.
Na wacha leo nikwambie, nitoboke kidogo ili ujue, ndoa haiendeshwi kiupako,
inaendeshwa kwa akili. Hapo tunapiga makofi. Wewe umemwombea mume wako sana, umemwombea mke wako sana. Akili. Akili. Ukae na mke wako. Ukiona umekaa na mke wako sana, sio upako wala sio upendo. Kuna akili hapa. Upige makofi maana uelewi.
Kuna wengi wametoka kwenye ndoa kwa sababu alitaka upako.
Hakuna upako kwenye ndoa. Hakuna upako.
Lele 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 lele, arudi arudi arudi, anarudi. Kutumia akili. Lazima kila mtu amsome mwenzake. Mnasomana kwa akili. Wangapi wananielewa? Ndoa ya huyu haifanani na ya kwako. Yule mume wake anapenda roshoro, yule mume wake anapenda makande ya maharage mabichi. Mama yule kuna kitu anapenda biskuti tu na pipi kali. Ile sio upako, ile ni akili. Kwa hivyo nikisema akili, ndoa iko kwenye matendo. Wamama hata wanitoi, ndoa iko ndani ya matendo. Ndoa iko ndani ya matendo. Wewe baba, usitafute ndoa kanisani, ni matendo. Wewe unaweza ukagombana na mke wako wiki nzima, wakaingia watu wakaingia wakashauri, mzee, kuna siku moja tu atajifunika kwenye blanketi moja. Huna bahati wewe uliyeingilia. Sema ya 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 ya. Kwa hiyo ongea na mume wako kwa akili, ongea na mke wako kwa akili. Wewe ukianza kusema rabo shanda rabo, nataka chapati. Kama mtumishi nataka kunena kwa lugha, unipe chakula ninachokitaka. Utatoa? Halo? Utatoa chakula nikinena? Simama. Njoo. Njoo simama, mbona unahema sana? Sikiliza. Ndoa haiko kwenye upako. Na wengi mmekwama kwenye maombi maana huweki matendo. Sema amen. Nikikuachia hapa katume maneno mazuri kwa mume wako, kwa mke wako. Unaweka kwenye matendo. Sema amen. Kama kuna nguvu ya makahaba, makahaba wote leo wataachia na neno lako litakuwa Alfa na Omega. Jumapili nilihubiri, niliwaambia mama hawezi kukaa na mtu kama mimi asipate shida. Lazima apate shida. Hii ni mashine. Na itamchukua muda ajifunze kuja huku. Na Mungu anajua anaweza, ndio maana amenipa. Huku tunapokwenda, huyu ni mchungaji mkubwa mno. Ni mchungaji atasimamia kanisa bila shida. Huko ulikopitia ulikuwa unaandaliwa. Ulikuwa unaandaliwa. Ulikuwa unaandaliwa. Ulie machozi ya furaha, usilie machozi ya huzuni. Wewe ni mchungaji mkubwa sana. Mapito yote uliyoyapita unaandaliwa. Na huandaliwi kwa ajili ya mbuzi, ni kwa ajili ya hao watu. Na wanaokuja wengine wanakuja wengi sana. Uko kwenye maandalizi, na ndio maana unakutana na vitu vigumu. Vitu vigumu ambavyo unashindwa kutoa hata unashindwa kutoa jibu. Kinachoshambuliwa kwako, kama ndoa yako ina shida, njoo. Kama ndoa inazimika zimika kama gari ya weka imani yako kwenye matendo. Kama kuna watu wanafutwa kazi mara kwa mara, wahi hapa. Anza kukaa sawa, weka mikono yako juu. Ngoja uone kama unacho hicho kitu. Hicho kitu unacho. Mwangalieni tu mama. Usiniangalie mimi, mwangalie mama. Mwangalie. Weka imani yako kwenye matendo. Inua mikono yako juu. Kamata maiki. Shika hii maiki.
Bwana, siku zote nikuabudu Bwana.
Sema watu wote wanaoteseka kwa ndoa.
Wanaoteseka kwa ndoa,
Mama ndio namwambia watu wote wanaoteseka kwenye ndoa.
wote wanaoteseka kwenye ndoa, nimepitia mapito, nimepitia mapito, mapito ya moto.
Sema nimepitia mapito. Sema mapito ya moto.
Ili niwe dhahabu.
Ili niwe dhahabu.
Leo nasimama mbele yenu, natamka kila ndoa, kila kazi ambayo inaanguka anguka, sema fire.
Leo simama mbele yenu, natamka kila ndoa, kila kazi ambayo inaanguka anguka, fire,
Angalia ulivyo na nguvu, angalia. Sio mimi nimesema, ni wewe. Tamka tena mara tatu.
fire,
Nyosha mkono kwa nguvu. Weka na nguvu ya ugali, weka fire na nguvu ya ugali.
fire, fire.
Sema kila kilichokutesa
Kila kilichokutesa leo kipate dawa.
leo kipate dawa. Kila mtu aliyepotea leo aje.
Kila mtu aliyepotea leo aje.
Rudia mara 7.
Kila mtu aliyepotea leo aje.
Kila cheo kilichoondoka leo kirudi.
Kila cheo kilichoondoka leo kirudi.
Rudia mara 7.
Kila cheo kilichoondoka leo kirudi. Kila cheo kilichoondoka leo kirudi. Kila cheo kilichoondoka,
Kila mahali walipokutoa
kila mahali walipokutoa, wapishe nafasi yako
wapishe nafasi yako. Puliza.
kwa jina la Yesu.
Come on. Kila nguvu ya ndoa inayotumika kuharibu, hey, mapepo yote yajisalimishe.
Kila nguvu ya ndoa inayotumika kuharibu, mapepo yote yajisalimishe jina la Yesu.
Sema namna hiyo. Yote, sema.
Yote kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
Yote kwa jina la Yesu.
Una mamlaka ndani, toa.
Yote kwa jina la Yesu. Yote kwa jina.
Sema kila nguvu ninaikamata
Kila nguvu naikamata
iliyokuwa inaingia na kutoka,
iliyokuwa inaingia na kutoka, naikamata jina la Yesu.
naikamata. Kila funguo iliyoibiwa irudishwe, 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 nikute mezani.
Kila funguo iliyoibiwa irudishwe kwa jina, irudishwe.
Mtu mwenye imani yenye matendo anaikuta hata aliyekaa. Kila ufunguo ulioibiwa, kila ufunguo ulioibiwa, tamka namna hiyo,
Kila ufunguo ulioibiwa urudishwe
urudishwe. Nikute mezani, nikute mezani.
mezani, kute mezani.
Kila hela yangu, kila nguvu za shetani, sema fire, sema moto wa Roho Mtakatifu.
Kila hela yangu, kila nguvu za shetani, moto, moto wa Roho Mtakatifu.
Kila mwenye imani yenye matendo anaikamata.
Kila mwenye imani ya matendo.
Kila aliyekaa kwenye kiti ana imani ya matendo anaikamata. 1, 2. Kila mganga wa kienyeji ujisalimishe kwenye ardhi hiyo, kwenye ardhi hiyo, kwenye ardhi hiyo, kwenye ardhi hiyo usika. Sema amen. Umeona ni jinsi gani ulivyo na mamlaka? Ni mchungaji mkubwa sana, na ninakuwekea nyota madhabahuni. Nyota haitatolewa na mtu yeyote, haitatolewa na mtu yeyote, haitatolewa na neno lolote. Na kanyaga miguu yako mahali utakanyaga patatetemeka. The name of Jesus, the name of Jesus. Nipe mafuta, nipe mafuta, nipe mafuta, nipe mafuta. Ninakumiminia mafuta haya. Hakuna atakayeweza kutoa, hakuna atakayeweza kuyatoa miguuni mwako na kichwani mwako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mafuta ya kinabii na kitume, ni mafuta ya kiuchungaji, ni mafuta ya uongozi, ni mafuta ya kinabii. Hautakuwa na uchungu tena, utafanya hii kazi kwa raha, kwa raha. Utamfurahia Yesu kuanzia sasa, kuanzia siku ya leo utamfurahia Yesu, utamfurahia Yesu. Hautalia tena, hautakuwa na uchungu. Be healed in Jesus name. Pokea madhabahu. Hallelujah. Nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Semeni hapana. Semeni hapana. Sema semeni hapana. Mstari wa 16 naruka. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Sema leo imani imefufuka. Naamini huu udongo na mafuta haya yanakwenda kuuangusha ufalme wa giza kuanzia hapa. Baba nakusihi, Baba nakusihi, safari hii pasisalie jiwe juu ya jiwe.
Leo lazima iwe na matendo kwenye ndoa yangu, kwa watoto, kwa familia, kwa familia, kwenye uchumi. Tamka kwa nguvu. Leo lazima nifufuke kila mahali, lazima nifufuke kila mahali. Weka mikono juu. Lazima nifufuke kila mahali, kila udongo uliokufa, kwa maana mimi ni udongo. Kila udongo uliokufa utafufuka. Kila nguvu ya giza itakamatwa na italia na itapiga honi, na itapiga honi. Itakuwa ya ajabu sana, itakuwa ya ajabu sana. Kila nguvu ambayo inanipiga nisiende ninakotaka leo itakamatwa. Kwa udongo huu, mababu, mabibi, maagano, kila kilichochinjwa, kila kilichotolewa kafara kitakufa, kitakauka, kitaangamia. Kila neno lililotamkwa kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, leo damu ya Yesu sema inaingia kazini. Sema tena kwa nguvu, inaingia kazini. Msalaba unaingia kazini kwa matendo, kwa matendo. Leo lazima ishara zitaanza kuonekana wiki nzima. Mganga yeyote aliyetumika kuvuruga familia, kuvuruga kazi, kuvuruga ukoo, leo lazima kieleweke. Leo lazima kieleweke. Mafuta haya hayatazuiliwa na mtu yeyote, wala mganga yeyote, wala mwenye elimu yoyote. Hataweza kuzuia, hataweza kupinga. Yule aliyezoea kupinga atakauka mlangoni, awe ni nyoka, awe ni panya, awe ni simba, safari hii atakauka. Omba, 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 omba. Wakati naendelea kusoma, omba kwa nguvu sana. Achia basi mdomo. Naingiza imani yangu kwenye matendo, naingiza imani yangu kwenye matendo. Vivyo hivyo, mstari wa 17, hivyo vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini kwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Baba, naweka imani yangu. Baba, naweka imani yangu kwenye matendo. Endelea kuomba kwa nguvu. Jamani, ongeza sauti. Nilikwambia kaa kiujasiri. Bado kabisa. Nitakusimamisha kama hutaki kuongeza sauti. Sema, imani yangu naiweka kwenye matendo. Kwa sauti. Ninaiweka kwenye matendo. Naamini sasa kila tendo la uchawi litakwenda kufa, litakwenda kufa. Kila mganga anayejiandaa kuharibu matendo yangu atakwenda kunyamaza. Kila neno lililonisimamia miaka na miaka leo linakwenda kuwezekana, linakwenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie mama, naomba kijiko. Mtu mmoja aende nyumbani, mwambie naomba kijiko, kijiko kile cha kupakua chakula. Jamani, hamuombi. Tatizo hili ni mbaya sana. Simama kila mtu, simama kila mtu, simama kila mtu. Hili tatizo ni baya sana. Hivi ndivyo utakapokwenda kushindwa nyumbani. Sema nachangamka kuomba. Nachangamka kuomba. Leo nakwenda kumweza shetani. Mahali amenishika. Leo naenda kumkamata. Leo naenda kumkamata. Huu udongo ni wa moto. Ni wa moto. Naomba usipoe. Funua udongo, naomba usipoe. Ewe udongo, mamlaka uliopewa juu yangu ukayatende, ukayatende. Funua udongo, funua udongo, hamsikii. Mamlaka ya jina la Yesu leo yakafunguke, fahamu zangu zikafunguke, masikio yangu yakafunguke, uwezo wangu ukafunguke kwa jina la Yesu. Baba,
Huu ni udongo wa mlima Mzeituni ambao umetoka Israeli, umeombewa karibu miezi 2, ikipewa maneno, ikipewa maneno, maneno ya ushindi, ikipewa mafuta, mafuta ya ushindi, damu ya Yesu ikaingie kazini sasa kwenye ardhi yangu, kwenye ardhi ya mama yangu, kwenye ardhi ya baba yangu. Kila kilichosimama, kila kilichosimama, kiwe cha uchawi, kiwe cha maneno, kiwe cha kutamkiwa, kiwe cha magonjwa, kikafe sasa. Kila kinachoruka hakitaweza kuruka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Msalaba umeingia kazini, msalaba umeingia kazini, maneno ya Mungu yameingia kazini, maneno ya wanadamu yamefutika, maneno ya wanadamu yamefutika, maneno ya wachawi yamefutika, maneno ya vurugu yamefutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen.
Wakati huu sasa, wakati umesimama, wakati umesimama, inua mikono juu, sema sadaka yangu ikatende sawasawa na neno lako. Naenda kushika sadaka, napeleka madhabahuni, nashika sadaka zote, naenda kumalizana na Yesu, naenda kumalizana na Yesu. Sema amen. Shika sadaka yako.